Kwenye maisha yako umewahi kujiuliza kwamba wewe una mchango gani kwenye jamii iliyokuzunguka? Ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza. Na mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, Shija Tajiri Vunjabei, baada ya kujiuliza kuhusu mchango ambao yeye anaweza kuutoa kwa jamii, leo yuko katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Kwa nini amekuja? Yeye anasema anaguswa sana na mchango ambao umefanywa na serikali katika sekta ya afya. Lakini zaidi mimi nakutana naye hapa Shija Tajiri Vunjabei kuzungumza naye. Ziko hospitali nyingi, viko vituo vingi vya afya, ziko shule nimewahi kumuona akienda na taasisi mbalimbali za serikali. Kwa nini leo Shija Tajiri Vunjabei ameamua kuja kuwatembelea na kutoa zawadi kwa watumishi katika hospitali ya rufaa hapa Mwananyamala? Huyu hapa.
Asante sana, na wewe hongera pia.
Asante sana. Sasa leo tumekutana na wewe tena hapa hospitali ya rufaa mkoa Mwananyamala. Kwa nini umekuja hapa leo?
Leo mimi nimekuja hapa kuja, lengo lililonileta kwanza, mimi naomba nijitambulishe majina. Kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunjabei. Mimi ni mdau wa maendeleo. Ni mdau wa maendeleo, lakini pia ninaipongeza serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kazi nzuri inazofanya. Serikali yetu hii imefanya vizuri sana upande wa kwenye mahospitalini kwa sababu imewekeza pesa nyingi. Umeona? Sasa leo mimi nimeona kwamba kama mimi Shija Tajiri Vunjabei nije watumishi wa hapa niwapongeze kwa kuwapa zawadi. Lakini kilichonileta hapa nimeona kwamba niwaletee zawadi ya nini? Ya sukari, kwa sababu watumishi saa nyingine wanakosa hata muda wa kwenda madukani. Lakini mimi nikaona kwamba nije niwape zawadi ya sukari, kila mtu akatumie nyumbani kwake. Nimewapa bure, lakini sio tu nimewapa sukari, nimewapa pia na zawadi ya vyombo ili wakatumie. Kama nilivyokuambia, mimi lengo langu ni kuipongeza serikali yetu ya awamu ya 6, na serikali kama unavyofahamu, sio tu unafahamu wewe na wananchi wengine wanafahamu kwamba serikali imeweza kuwekeza pesa nyingi sana. Imenunua vifaa vya tiba, imenunua nini, yani katika nchi hii imetengeneza hospitali nyingi sana. Leo mimi nimeona nije hapa kama nilivyo kipindi kile, kama uliona niliweza kwenda Muhimbili nikawapa zawadi ya vyombo, na mimi leo hapa nimeona nije niwape zawadi ya sukari na vyombo pia. Mimi ningeomba tu watu kwamba, ningewaomba wananchi wenzangu, watumishi kwenye mahospitali wasiwalalamikie sana, kwa sababu kazi wanazofanya ni kazi ngumu. Ninatambua kwamba mtumishi anaweza kafanya kosa kidogo tu, lakini katika kufanya kosa kidogo, lakini watu wanamwijia juu sana. Umeelewa? Hapo sasa wanakuwa wanamvunja moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba wananchi wenzangu, hawa watu sisi ndio ukifika hospitalini wanatupokea, wanafanya nini? Umenielewa? Saa nyingine unaweza ukamfuata nesi au dokta ukakuta na mtu mwingine. Sasa mwingine anataka wewe umemkuta na mtu mwingine, amwache yule akufate wewe. Ndio hiyo shida inayokuja hiyo. Kwa hiyo mimi ninaomba kwamba hawa watumishi wa afya ingalau watu wajali sana. Umenielewa? Hata kama wewe ni mfanyabiashara unayonisikiliza hapa sasa, ukumbuke mfanyabiashara mwenzangu kuja kwenye hospitali yoyote, uwape mchango hawa watumishi, uwape motisha ili waendelee kuchapa kazi, kwa sababu wale wanaowatibu pia ni wateja wetu. Neno langu la mwisho, naomba tu watumishi waendelee kukaza buti, kuchapa kazi, kumsaidia mama, na mimi niko nyuma yao. Sehemu yoyote mimi ninapoingia kwenye ofisi ya serikali, hakikisha kwamba watumishi wanapata zawadi kutoka kwangu. Na sio napita mahospitalini tu, na wanitegemee pia na kwenye mashule ya msingi, shule za sekondari. Na nilishawaahidi kwamba nikienda shule ya sekondari au nikienda shule ya msingi, nawapatia masufuria kwa ajili ya kupikia, nawapatia bure.
Mtu anajiuliza sasa anawezaje kukupata kwa shughuli nyingine? Najua ziko shule ambazo zinatamani na zenyewe kufikiwa na huduma hiyo, kupata zawadi na pongezi. Mtu anaweza kuwasiliana na wewe vipi?
Mtu ambao anaweza kunihitaji mimi kunipata kiuharaka zaidi, ninaomba uandike namba yangu ya simu. Andika namba yangu ya simu 0764491137. Andika Shija Tajiri Vunjabei, lakini inapatikana WhatsApp.